Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani kwa hivi sasa, shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia, na tambua kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani kwa ukweli na uhakika zaidi. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports kupitia kwa mchezaji wake Kibu Denis ambaye kwa hivi sasa amekuwa ndo habari kubwa ya town. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi na unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe na kwa kule chasomeka subscribe ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Aniite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kama mpambanaji mwenzangu pozako Kenya, Tanzania, Burundi na Rwanda na popote pale duniani, basi asante sana na endelea kutufuatilia. Sasa kutoka ndani ya Simba Sports, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Jemedari Saidi amekuja kufichua mambo ya ndani ndani kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na mchezaji Kibu Denis ambaye kwa hivi sasa inaelezwa kwamba amegoma kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports mpaka pale ambapo atakuwa ameboreshewa maslahi. Na licha hilo pia Kibu Denis imeelezwa kwamba zipo timu nyingine ambazo zinakuwa zinamhitaji kwa hivi sasa kutoka ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya klabu ambazo zinahusishwa kuitaka saini ya Kibu Denis kwa hivi sasa ni pamoja na Young Africans, hali kadhalika Azam Football Club yenye makao yake pale Dar es Salaam Tanzania, kwamba na wao pia wamevutiwa na kiwango cha Kibu Denis ambacho amekionyesha katika michuano ya ndani hali kadhalika michuano ya nje. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba Sports wanapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanambakisha Kibu Denis, na imeelezwa kwamba hivi sasa imefika miezi 9 tokea Simba walivyoanza mazungumzo na Kibu Denis, lakini mpaka hivi sasa hawajafikia maafikiano juu ya yeye kusalia ndani ya timu, lakini yeye anachohitaji ni kuona Simba wanaweka mkataba mzuri zaidi, na imetajwa kwamba anahitaji milioni 600 ili kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports, na hapo manake ni kwamba bado hawajataja masuala mazima ya mshahara, masuala ya usafiri, masuala ya afya, masuala ya sehemu za kuishi na mambo kadha kadha. Sasa hiyo ni taarifa ambayo kwangu mimi naona kama Simba Sports watashindwa kumlinda Kibu Denis, kwa maana kwamba watashindwa kumbakisha ndani ya Simba Sports, basi watambue kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo watakuwa wamekosa, kwa sababu ukiangalia Kibu Denis licha ya kutofunga mabao mengi sana ndani ya Simba Sports, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakichangia sana Simba kucheza vizuri, kwa maana kwamba mikimbio yake pindi anapokuwa uwanjani, hali kadhalika namna ambavyo anakuwa anaharibu concentration ya timu pinzani, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo yeye anakuwa anakimbia, manake ni rahisi kwake timu pinzani kuweza concentrate kwake na kuacha wachezaji wengine wakiwa huru na hivyo kuweza kupata mabao. Kibu Denis ukimtizama kwenye upande labda wa assist pamoja na kufunga mabao ndani ya Simba, unaweza usipate ubora wake, lakini ukiangalia katika namna anavyokuwa anakuwa na mchango wa kitimu moja kwa moja, basi unaweza kuona namna gani ambavyo Kibu Denis amekuwa na mchango mkubwa. Yote kwa yote, kwa hivyo sasa kitu kikubwa ambacho tunakuwa tunasubiriwa sana ni kuona je, Kibu Denis Simba Sports watafanikiwa kumuongezea ofa na kuweza kumbakisha ndani ya Simba, au tutamshuhudia Kibu Denis akitimka kwenda Young Africans au Azam FC au hata nje ya mipaka Tanzania kama ambavyo amekuwa akihusishwa na timu kadha wa kadha kwa hivi sasa. Unaweza kuniambia mtazamaji wa Umela Media, wewe unadhani Kibu Denis akiondoka ndani ya Simba kutakuwa na pengo lipi ambalo litabaki? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.